BAMBO, niambie.
Basi. Ehe, kama hivi kama ulivyopatia hivyo hivyo Euro tour ya nani ya BEYONCE, tiketi zile zake zile. Tiketi tour zile zote nazo mimi nasimamia mimi kile kitu. Hata ile juzi ilofanyika uliona ile ya Tottenham eh? Ilofanyika ile alijazi ukumbi mzima. Sasa hivi amenikabidhi mimi nifanye yote tour Euro yote tour yani ya BEYONCE. Tiketi zote mimi ndo naisambaza. Kwa hiyo bwana ukiona hivi ndo hivyo. Kaniambia mimi nifanye jukumu. Hata Jay-Z mwenyewe kaniambia bwana wewe mimi ni mwaminifu tofauti na watu wengine waliotangulia. Hawakawii nguo zingine, hawakawii hela zingine kunasa kwenye mifuko. Hazifiki zote, zingine zinanasa kwenye mifuko yao.
Ah, kwa maana Jay-Z nini na wewe mnaongea fresh kabisa, anakubali sana eh? Okay. Da, mimi nakujua BAMBO, hata ticket za Rick Ross, P Diddy, Mayweather ulikuwa unauza wewe. Da, hongera sana, hongera, hongera, hongera sana sana.
Lakini mimi zote napeleka kwanza, nisivagi nguo ya suruali yenye mifuko. Mimi navaga track tu ambayo ina mifuko, ndio uaminifu wangu. Naposimamia shughuli ya BEYONCE, navaa suruali ambayo ina mifuko, wala shati langu haina mifuko. Navaa fulana tu ina mifuko. Kwa hiyo BEYONCE si unajua naye economic yule. Kaona mimi ni mtu mzuri sana katika masuala yake ya economic. Haya basi na wewe nikupe dili nawe uingie. Ataongea tukikutana. Haya basi.
Hongera sana. Ah, poa.
Shoprite.